Mheshimiwa Spika, imekuwa ni kawaida sana tunapokuwa tunakuwa na changamoto zenye uzito kama huu wa dawa za kulevya ambazo zinaharibu uchumi wetu, ambazo zinaharibu taifa la kesho, vijana wetu, na kushamirisha pia makosa ya jinai yakiwemo ya robari na ubakaji. Tumekuwa na kawaida, Mheshimiwa Spika, ya kudhani kwamba vyombo tulivyo navyo haviwezi vikafanya kazi hii, lakini tukibadilisha vyombo ndivyo vinaweza vikatuondoa mahali tulipo. Tumekuwa na dhana ambayo kwangu mimi ni dhana potofu. Tuna jeshi la polisi, wana kitengo kikubwa kabisa cha kushughulika na jambo hili, na pia tuna tume inayoshughulikia madawa ya kulevya. Kwangu mimi swala sio kuanzisha mamlaka. Huko tunakokimbilia tunaacha matatizo ya msingi. Tatizo kubwa la kwanza kabisa, waheshimiwa wabunge, ni tabia ya kulindana, kuwalinda wafanyabiashara ambao ndio wanafanya biashara za madawa ya kulevya. Ni kweli wanafahamika kwa majina na mahali wanapoishi, lakini kwa sababu tumeamua kuwalinda kwa sababu na sisi tunanufaika, hata tukileta mamlaka, wakati bado tabia hii ya kulindana bado tunayo, Mheshimiwa Spika, tatizo la madawa ya kulevya halitaondoka katika nchi yetu. Kwa jeshi la polisi pale, wakimkamata mfanyabiashara wa madawa ya kulevya, simu za wakubwa zinapigwa, wanawaacha. Akipelekwa mahakamani kumejaa rushwa, kesi haziendi, wanamwachia. Kwa hiyo kwangu mimi, Mheshimiwa Spika, sikubaliani na hili la kuanzisha mamlaka kwa sababu si tatizo. Tatizo ni kulindana. La pili ni kwenye adhabu, ndiyo changamoto kubwa. Vyombo tulivyo navyo, Mheshimiwa Spika, tubadilishe adhabu. Hii mambo ya faini na hao watu wana fedha nyingi, hatuwezi tukashughulika na wafanyabiashara wa madawa ya kulevya. Mimi napendekeza kabisa na nitakuja niunge mkono mambo ya faini zote kwenye makosa yote kwenye madawa ya kulevya tuondokane nayo. Tuwe na adhabu zifuatazo. Moja, kwa kuangalia ukubwa wa thamani ya madawa, adhabu ya kwanza iwe ni kifungo cha maisha, hiyo ndiyo ndogo hiyo. Adhabu ya pili kulingana na thamani ya yale madawa ni kunyongwa hadi kufa. Adhabu ya tatu ambayo ndiyo kubwa kabisa, pamoja na kwamba na yenyewe inahusu kifo, ni kuwapanga mstari wale wote ambao wametiwa hatiani kwa madawa ya kulevya na kuwapiga risasi hadharani. Bila kufanya hivi, waheshimiwa wabunge, tutakuwa tunakuja hapa tunabadilisha tu chupa, lakini mvinyo ni ule ule. Ninakubaliana na swala la kuanzisha mfuko maalum, kwa sababu tusipowekeza fedha, Mheshimiwa Spika, ili tuwe na vyombo hivi vyenye weledi, vyombo ambavyo upelelezi ni wa kisasa na vifaa vya kisasa kwenye maeneo yote ambayo yanahusika na kupitisha madawa ya kulevya, ni kweli kabisa hatutaweza kupambana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi naunga mkono kabisa swala la kuanzisha mfuko maalum.